Yake ametuambia mara ya kwanza walipomaliza kaka zenu na dada zenu wenyewe form 4 hawakuwa na division 1. Mwaka uliofuata wakawa na division 1. Mwaka uliofuata zikaongezeka. Hali kadhalika division 2 na division 3 zikaongezeka. Na pia kule kwenye zero zikaendelea kupungua. Kwa hiyo upande mmoja mzani ulipanda, upande mwingine ukafanya nini? Ulipanda kwenye mafanikio, ukaendelea kupungua kwenye nini? Kwenye hasara, si ndivyo? Kwa maana hiyo tunarudi pale kwenye tabia njema za watoto ambazo nani amesema? Kwa hali hiyo mkuu wa shule hajatudanganya, si ndivyo? Basi na sisi tumekuja kuwasisitiza kwamba muendelee kuwa na bidii, muendelee kuwa na tabia njema, kwa sababu tabia njema ndio msingi wa maendeleo katika yale yote unayotamani kuwa. Sababu ukiwa na tabia njema utakuwa msikivu darasani. Ukiwa na tabia njema utazingatia wakati wa prep, hutapiga kelele wakati wa prep, utakaa na utasoma. Ukiwa na tabia njema hutakimbia, hutatoroka, hutakuwa mtoro wa vipindi. Na ukiwa na tabia njema utakuwa msikivu kwa walimu wako. Na hayo yote ukiunganisha ndio silaha ya mafanikio ambayo wenzenu wa kidato cha sita wameyapata. Mimi nahitaji mwisho wa siku kuwa nani? Lenga huko ili ujenge heshima yako, lakini heshima ya wazazi wako, kwa sababu wazazi wako wamejinyima kuhakikisha unakuja shule. Tumeelewana vizuri? Kuna mtu anabisha katika hayo niliyoyasema?